Niseme hapa wametajwa maprofesa, madaktari ambao wamesoma hapa. Kwa ajili ya hiki ninachotaka kuongea sitawataja ni kina nani kwa ajili ya kulinda heshima zao, lakini kwa namna shule ilivyo na watu wote waliosoma Kalobe shule ya msingi, ujumbe uwafikie huko waliko. Ujumbe uwafikie huko waliko wale wote, awe ni mchungaji, awe ni shehe, awe ni mwalimu, yeyote aliyesoma hapa Kalobe, kwa kweli njoo huku shuleni uone mazingira, na kama huwezi kuja, tuma michango yako itafika. Si umeshasikia michango ya wananchi hapa inafanya kazi? Kwa hiyo mchango wako tu uende utapotea. Tuma mchango hapa shuleni, kwa kweli mambo yetu yakae vizuri. Wewe ulisoma hapa wakati mazingira yako bora kabisa, na wewe umechangia kwenye mazingira haya kuwa katika hali hii, kwa sababu usingekuwa wewe madawati yangekuwa mazuri bado mpaka leo. Kwa hiyo na wewe ulipita pita hapa. Sasa maprofesa waliopita hapa, madaktari waliopita hapa, wanajeshi waliopita hapa, na wakuu na wakuu na wakuu, vimetajwa vyeo vya hatari hapa. Ngoja nisiende kwenye hivyo vyeo. Sasa niwaombe wote tukumbuke kwa kweli Kalobe shule ya msingi tuliopita hapa, tulete mchango wetu. Lakini pamoja na hayo, nitoe wito wa ujumla. Nadhani ni jukumu kwa kweli kila mmoja kukumbuka alikotoka. Na sisi tulioko hapa Kalobe, na sisi kuna mahali tumetoka. Kwa hivyo na sisi tukumbuke huko, sio kwamba tunawaambia tu hawa wana Kalobe waliosoma hapa. Hapana, tunawaambia wana Kalobe na wenginewe. Tuendelee kujifunza kukumbuka yale maisha tulikopita, alafu tukumbuke kutoa mchango, maana na wewe unapopita watu wanakuwa wametoa mchango. Ni kama hawa watoto wetu leo wako hapa, sisi tunaleta mchango ili wao wakae vizuri, na wao waje walete mchango ili wengine wakae vizuri. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana katika hili zoezi la kuhakikisha watoto wetu wanakuwa katika mazingira mazuri. Sasa sisi leo tumekuja na mchango kidogo. Leo tumekuja na huu mchango na tumefurahi kwamba vyoo vimeshapata pesa. Kwa hivyo vitaezekwa na vitakaa sawa na vitu vyote vinavyohitajika huko. Kwa hiyo mchango wetu leo sisi tumeleta mifuko 100 na tumeona mifuko 100 ya simenti. Tumepita kwenye ofisi ya walimu, lakini pia tumepita kwenye madarasa. Ni kweli madarasa yametoboka, yana vumbi na kitu kama hicho, na kuna madarasa mawili pale hayatumiki kabisa kwa ajili ya uchakavu. Sasa nikuombe mwalimu mkuu na kamati yetu ya shule, kwa sababu wale mafundi watakaokuja hapa kwa ajili ya ujenzi, zile pesa zilizoletwa zimeletwa kwa ajili ya ujenzi na pia na mafundi. Sasa wale mafundi watakaokuwa wamekuja hapa, tujitahidi kuwatumia hao, na hapa nitatoa wito baadaye kidogo. Tujitahidi kuwatumia hawa ili simenti isije ikakaa hapo sasa ikaganda. Tunataka hii simenti itumike sasa kwa kuanzia haya madarasa ambayo hayatumiki sasa hivi. Nimeingia darasa mojawapo, nimeambiwa ni darasa la tatu. Watoto wote darasa la 3A na darasa la 3B wote wamekaa pamoja kwenye darasa moja. Wakati haya madarasa yaliwekewa hiyo A na B kuashiria kwamba watoto ni wengi, kwa hiyo lazima wagawanyike. Sasa wameingia wote kwenye darasa moja. Ni dhahiri inakuwa changamoto, mwalimu sawa kule mbele na hawa watoto wetu hatujawapima macho. Si mnaona mimi nimevaa miwani hapa. Mtoto anaweza kuwa huwa anakaa huku nyuma na haoni kule mbele. Alafu tutakuwa tunasema huyu mtoto haelewi, mtoto anaandikaje? Lakini kwamba darasani mle wako wengi, hata mwalimu mwenyewe namna ya kupita kutoka dawati moja kwenda lingine ili kuhakikisha kila mtoto anaandika itakuwa mtihani, na muda wake wa kipindi utakuwa umeshaisha na kengele imegonga kabla hajawafikia watoto wote zaidi ya 100 kwenye darasa moja. Kwa hiyo hii simenti tuliyoleta ianze na hayo madarasa mawili ambayo hayatumiki, alafu iendelee sasa kuziba kwenye haya madarasa mengine. Naamini baada ya mwezi tutakaporejea hapa tutapata mrejesho wa hatua gani tumezipiga, alafu tuone namna ya kuzifanyia kazi hizi changamoto nyingine.